Upako anaenda kule chooni ananania sasa hii nasikia hii ndio spirit ya Roho Mtakatifu. Hebu niamba kwa uchoyo ili watu wapone zaidi, anang'ata kikubwa kikubwa, anasikia upako. Upako. Lazima tuwaambie kama chupi za upako zimefika, kwa nini tusiseme haya sasa?
Sema yote.
Na sindiria za upako zimefika. Sindiria za upako. Haya ni mambo ya kukasirisha Mungu kweli. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye chuo. Anasema ashawahi kuwalisha mavi nani ya ndoa moja ilikuwa inasumbua. Alikuwa ni mganga wa kienyeji. Akaenda chooni akalishusha, akaweka hivi mkono, akaja pale akamwambia, akachanganya na majivu kidogo ili wachanganyikiwe wasione kama dawa. Wakaminya. Wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mnataka mipango, upako upo kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kwenye jina la Yesu upo upako. Ukitaka kila kitu, utajiri na mali zote zipo ndani ya nini? Ya utakatifu. Watu hawataki utakatifu, wanataka upako.
Amen.
Si unaelewa?
Amen.
Watu wanafanyia vitu vya ajabu. Unafika kule wanakuambia vua nguo. Ndio umeshafika, umekamatwa na nguvu, utavua nguo tu. Haya, tunaanza kukushughulikia. Wananyoa. Yaani vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu. Yaani sio vya kucheka. Inatia huruma tunavyoona, si kama wachungaji tunatoa hadi jasho. Tunasikitika. Yaani ndio nikasema ningekuwa mimi Pastor Nyundo ningekuwa nimeshuka tayari.
Sema tupone. Mwanga vidonga wote.
Haleluya.
Amina.
Dunia imeisha leo. Kuna upako mwingi sana wa kipepo wa shetani. Dunia imefanya nini?
Imeisha.
Andika hii point. Dunia imeisha leo. Kuna upako mwingi sana wa kipepo na wa kishetani. Zimekuja chupi za upako, sindiria za upako. Hey! Hey, Mungu tusaidie. Kweli tutafika. Wanangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Wakosa maarifa.
Wamama muwe makini. Wamama muwe nini? Muwe makini, ongezeni nini? Umakini. Wanaogesha watu madhabahuni. Yaani wanaogesha watu madhabahuni. Eti uvue nguo zote tunakuogesha kwenye karai liko hapo. Eti tunakufanyia delivery. Eti ukombozi tunakukomboa. Damu ya Yesu imefeli kabisa. Imeexpire kabisa. Imeexpire kabisa. Jina la Yesu limesafiri.
Ya kisasa.
Unaogeshwa eti ukiogeshwa, viungo ibidi vione mume wako anaviona, sijui nabii wa uongo huyu. Anaviogesha kabisa. Alafu kitoka hapa nakupa na ile ya ndani, chukua chupi hii hapa vaa. Vitu vya ajabu. Mimi hata ukisema nisiseme, viko mitandaoni.
Sema tumeviona, sema sema vyote.
Viko mitandaoni. Sasa kama mtu amerusha YouTube, kwani mimi nisiseme sasa?
Si ndio hapo sasa.
Wangekuwa hawajarusha mimi nisingesema, ningesema maadili yameshaharibika.
Kweli.
Yamemongonyoka. Yamemongonyoka kabisa. Sasa kama yamebongonyoka, je, tubaki hivyo hivyo?
Toboa yote.
Mungu akasema ametoa wengine wainjilisti, wengine ni walimu, wengine ni manabii, lakini sio manabii feki, manabii wa ukweli. Amen. Sasa wainjilisti tupo, tuwe lazima tuseme. Wachungaji tupo ambao tuna uinjilisti lazima tuseme. Huu ni ushetani. Ni ushetani wa kuzimu. Na yoyote unanifuatilia YouTube, jua huu ni ushetani.
Sema kabisa.
Epukana na hivi. Ukiona mahali popote hawa yani wao ni baraka. Msingi wao mkubwa wanafundisha mafundisho ya baraka tu.
Amina na ndoa.
Yaani baraka, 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 utainuliwa kupelekwa vyeo. Hawahubiri habari ya dhambi hapa mahali tafsiri yake weka kiulizo cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu msingi wao kila siku wanafundisha habari ya baraka. Wamesahau kabisa kukemea dhambi. Hapo mahali ogopa. Andika hiyo point. Mahali popote ambapo wanahubiri baraka usiku na mchana, kila siku ndio msingi wao, hawahubiri habari ya dhambi.
Mahali hapo pameingiliwa. Mahali hapo sio sehemu sahihi, kwa sababu Yesu anasema ukiwa mtakatifu utaingia mbinguni, sio kwamba ukiwa na fedha nyingi. Amen. Sio ukiwa na magorofa na mafedha ndio utaingia mbinguni. Utaua, utaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wamekamatwa, shetani amejua watu wengi wanataka utajiri. Sasa nenda kawaambia unabarikiwa, unainuliwa, unaenda viwango vya juu, lakini anasema usiende kuhubiri habari ya dhambi. Yule mtu nabii wa uongo anasema amepewa maagizo kutoka kuzimu, usihubiri habari ya nini?
Ya dhambi.
Kwa sababu ukihubiri habari ya dhambi watu watapona, watu wataachana na.